Ya hapa na pale, kwa sababu mimi nakumbuka magomvi yameanza wiki moja na nusu kabla ya umauti wake ulipofika, kwa sababu mimi pia nilikuwepo eneo la tukio. Ilitokea ugomvi. Mwanaume alikuwa safari, aliporudi mwanaume anafanya kazi Ukerewe visiwani. Kabla ya kurudi siku moja, ilikuwa siku moja kabla ya birthday ya dadangu marehemu, ilikuwa ni tarehe 12. Alimuomba mumewe pesa ampatie aende akaoshe nywele. Baada ya kutoka kuosha nywele, akasema kwani nisipige picha kesho siku yangu ya birthday? Akatoka pale, ilikuwa ni mjini, maeneo ya Uhuru. Akatoka pale mjini, akaenda eneo la kupiga picha, alienda Tilapia. Akamwomba dada mmoja, naomba unipige picha, pasina kumfahamisha mume wake. Aliporudi nyumbani, mume wake akapigiwa simu na mtu kwamba tumeiona gari yako maeneo ya Tilapia. Basi ikawa maneno, mke wangu, gari imeonekana maeneo ya Tilapia, kwa nini hujaniaga? Kaambia kweli mume wangu nimefanya makosa, lakini sikuwa nimepanga kwenda, naomba unisamehe. Basi wakaongea usiku huo, mimi nadhani akaisha. Asubuhi shemeji yangu ananipigia simu, ananiambia mbona dadako ananipigia simu zangu hapokei? Naenda kumuuliza ndugu yangu, naambia kuna shida gani? Ananiambia shemeji yako bado ananitukana. Unaona, kweli nimefanya kosa, nimeenda kupiga picha bila kumuomba ruhusa, lakini amekuwa mkali. Unaona, na hakuna kitu chochote nimefanya kibaya kwa sababu nilikuwa na mtoto wangu ambaye huyu ni mtoto wa mume wake, kwa sababu wao hawajapata mtoto. Akasema shahidi mtoto wangu huyu hapa niko naye, amuulize kama kuna chochote kibaya nimefanya aseme. Basi ugomvi ukaisha. Shemeji yangu akaja kesho yake, alivuka akaja. Alivyokuja wakaanza tena kama marumbano, kwa sababu siku hiyo alikuwa ameenda mjini, akarudi marehemu. Kufika ndani mwanaume akaanza kumkaba, wewe mwanamke unanidharau sana, nikiwepo shahidi mdogo wangu huyu hapa. Akasema unanidharau wewe mwanamke, unanifanyia mambo ya ajabu sana, nasikia maneno mengi mjini na kuvumilia. Mimi niko porini natafuta pesa, unanidhalilisha. Akamwambia mume wangu, kaa chini tuzungumze, shida ni nini? Mbona mimi ndo nafika? Mimi najua labda mambo ya jana yamekwisha. Wakavutana kutoka sebuleni kwenda chumbani. Akamsukuma, nikiwepo nimewazuia muda mwingi, msigombane. Nimeamua ule ugomvi, msigombane. Hakunisikia, akamvuta kutoka chumbani, akaenda chumba cha watoto akamsukuma. Namzuia, anambia shemeji, kaeni chini mzungumze. Hakuna haja ya kugombana, mnapigana hivi alafu mwisho wa siku itakuwaje? Kuna watoto hapa, watoto watawachukuliaje? Basi shemeji yangu hakunisikia, wakavutana tena chumbani, akamsukuma. Dada akasema mimi siwezi kuishi bila amani, kila siku kelele, kitu kidogo inakuwa kelele, unaona? Mimi kama tumechokana bora tuachane, unaona? Shemeji yangu akasema leo kuna mmoja atakufa ataenda chini, hamna shida. Akachukua risasi yake akaweka kiunoni, risasi ilikuwa kwenye kabati, akaiweka kiunoni. Nikamzuia, nikamwambia shemeji hapana, nikamtoa shemeji, nikamtoa nje, nikafunga ile mlango, funguo ninayo mimi. Nikaanza kumplease, naambia shemeji hapana, usiongee maneno hivyo. Akaanza kuongea, nasikia maneno mengi sana, mke wangu hivi na hivi, ananidharau, anafanya hiki na kile. Nikawa namplease na mwisho wa siku hakunisikia, kaniomba funguo kwenda chumbani kuendeleza ugomvi. Sasa mimi nimeamua, naona hawanisikilizi. Kamvuta mkono kumvuta sebleni, akamsukuma ndugu yangu akaanguka chini. Alivyoanguka chini, nikamwambia shemeji, nini umefanya? Kwa sababu alianguka kwenye kigae akaangukia kichwa. Nikamwambia shemeji, umefanya nini? Nini hiki mnafanya? Mbona mnaniaibisha? Mara ngapi nakukataza acha, usikii? Wote tukawa tumechanganyikiwa. Ndugu yangu kazimia pale. Kuna mtoto wa shemeji yangu akatumwa aende akaite nesi, kwa sababu pale chini kuna maabara. Nesi kuitwa, nesi akaja. Nesi kaanza kumtundikia drip la nini? Drip la maji. Muda huo tumeshamtoa pale chini, tumemweka kitandani. Nikamwambia nesi, unamdunga huyo drip la maji, unajua shida ni nini? Akaniambia mimi sijui. Kampima pressure, pressure chini ilikuwa kidogo, iko chini. Nikamwambia huyu usimwekee drip la maji, uliza shida tujue ni nini. Unaona?
Shemeji yangu akaanza kupaniki. Unaona? Amefanya kwa hiyo amekufa. Ikafika hatua mpaka nikajibizana naye vibaya wakati ule ndugu yangu amelala kitandani. Nikamwambia fanya yote na yote. Mwanamke ukimpiga hivi akifariki kesho tutasalimiana. Ikatukia muda tukajibishana mpaka maneno machafu. Hata sikujua kama kesho yake tungerudi kusalimiana tena. Nikapiga simu nyumbani, baba yangu kufika, mama yangu kufika na baadhi ya watu wanaotuzunguka pale, ndugu na jamaa wakaja, tukabeba ndugu yetu tukapeleka hospitali Sabato. Tulivyompeleka Sabato alikaa takriban masaa 4 ndo akazinduka, kwa sababu walihangaika sana kumzindua, wakampa madripu 6. Kufikia mida ya saa 7 za usiku ndo akaamka. Tukaendelea na matibabu, kapewa dawa za maumivu. Asubuhi mida ya saa 6 tukaruhusiwa. Tumerudi nyumbani vizuri, wazazi wakajaribu kukaa, wakasemeshana mawili matatu, wazee wakawapa nasaha, bwana shida mbona ni ndogo, mmefikia huku eh? Ikitokea huyu amekufa hapa kesho tutakaa hivi? Hatutokaa hivi tena, unaona? Mimi nikajua yamekwisha. Usiku nimekaa kibarazani pale niko nashona. Mida ya saa 6, kwa sababu mimi huwa nashona mpaka usiku sana. Mida ya saa 6 nashona, shemeji yangu ananitania. Ananiambia shemeji, mimi naenda zangu bwana, mke wangu kaniruhusu naenda kwa bi mdogo. Nikamwambia wewe ufurukuti. Tunacheka. Shemeji yangu kufika getini, afungue mlango, maana alikuwa na kabahasha kadogo, alidai kwamba anaenda kutupa ka uchafu na sio kawaida, usiku sana ilikuwa. Kufika getini akaona kitu cheupe kiko pale chini, akakishika. Baada ya kukishika akakitupa tena chini. Nikasema labda ni matambara watoto wameokota ama vitambara na kushona. Unaona? Kukiwasha tochi kukitizama vizuri, kikaonekana kitu cha ajabu. Hata marehemu alikiposti. Baadhi ya watu wanaoangalia status zake waliona, watu wengi walikiona. Ni kitu ambacho kilikuwa kimefungwa sanda. Kwa sisi Waislamu tunaelewa maiti zetu zinavyokuwa. Kilikuwa kimefungwa sanda, mfano wa sanda maiti ya Kiislamu. Tukaanza kuogopa usiku, tukapiga simu nyumbani. Tukapiga kusana, kwa baba akamwambia wamfuate, wakamfuata baba, baba kuja, tukaona hii sio hali ya kawaida. Katika kutafuta ufumbuzi wa hili swala, siku mbili mbele, mwanaume akasema kuwa kuna watu wanamfuatilia, kuna watu wanamroga, kuna watu wanamfedhehesha, kuna watu wanamshusha kiuchumi kwamba afilisike, aachane na huyu mwanamke. Kwa hiyo ina maana kuna sintofahamu ilitokea, kuna imani za kishirikina ndani yake, shemeji yangu alizokuwa akiziamini. Akaendelea kuzunguka kwa waganga kutaka kujua shida nini. Waganga wakaja kama wawili watatu, wakaosha nyosha nyumba kwamba wakisema kwamba waweke kinga nyumba kwamba ikitokea ni shida. Siku mbili mbele shemeji yangu akaaga anaenda safari, anaenda kuangalia biashara zake huko Ukerewe. Alipofika Ukerewe, kabla samahani kwanza, kabla ya kwenda Ukerewe, dadangu alipata mteja kwa sababu yeye huwa anafanya makeup. Akapata mteja, anatakiwa aende akampambe yuko wapi Maganzo. Baada ya Maganzo kuna Kahama. Akamuomba mumewe ruksa, akamwambia mume wangu naomba ruksa nikampambe, kuna ndugu yangu ana harusi, siwezi kumkatalia, huyu ni jamaa yangu, ameshakuwa kama ndugu yangu. Mumewe alimridhia kwa roho moja. Kampeleka mpaka Nyegezi, usiku ilikuwa mida ya saa 2. Akapanda usafiri wa lori. Mumewe ina maana alikubaliana na ile safari, akamruhusu kwa roho moja. Mwisho wa siku amefika huko Maganzo, kapata usafiri, kishafika kesho yake eneo la tukio. Akaanza kumpigia simu mida ya saa 10. Mke wangu narudi saa ngapi? Akamwambia mume wangu bado nina kazi, kwa sababu na kesho pia nimeomba nipambe, ambapo ilikuwa sio nje ya makubaliano, ilikuwa nje ya makubaliano yao kwamba alikuwa atakiwa apambe siku moja arudi, kwa sababu ni Maganzo hapa ni karibu, masaa 2 mtu kafika. Mume akamruhusu, akamwambia basi wewe nenda mpaka Kahama kapambe, kesho wahi kurudi. Akamwambia sawa. Baada ya kufika kule, dada akawa amepata wateja, alipata wateja watano kwa madai yake yeye na bi harusi wa sita. Alianza kuwapamba kuanzia mida ya saa 4 mpaka saa 1 jioni amesimama, hata kula anasema hakula. Mume anapiga simu, anapiga simu za mfululizo, anambia mume wangu subiri nitakupigia.
Mwanaume haelewi. Mwanaume alipiga miss call 38. Ikikata inaingia, ikikata inaingia, ikikata inaingia. Dada akaona hii mbona ni kama kero, akatoka pembeni kuzungumza na mumewe. Ambapo mume wangu, naomba nimalizane na huyu biharusi sababu tumeshachelewa kwenda ukumbini. Na nakuja leo leo nyumbani mume wangu, siwezi kulala huku. Ilikuwa mida ya saa 12. Simu zikaendelea, simu zikaendelea, ikafika hatua akampatia simu dada wa biharusi ambaye amempa hiyo kazi. Akamwambia mama na, naomba ongea na mume wangu mueleweshe. Unaona, mimi kwenda nyumbani nitaenda. Basi mama na akampigia simu shemeji, akamwambia shemeji, tunakuomba ndugu yako mke wako atakuja, tunaelewa ni mke wa mtu atakuja, lakini tunaomba avumilie amalizane hizi kazi, atakuja. Basi tukajua amekwisha. Ndugu yangu kamaliza kazi mida ya saa 1, akaenda kusimama Maganzo kusubiri magari yanayopita. Bahati mbaya ama nzuri hakupata usafiri kwa wakati huo. Simu zikiendelea kupigwa, akipokea simu anatukanwa. Anasema mume wangu ananipigia simu, kwa nini ananitukana? Mimi sipokei simu. Naambia hapana dada, pokea. Usipopokea utazalisha tatizo lingine tena. Kanambia hapana, mimi siwezi kuishi bila amani, kila siku natukanwa. Nikifika nyumbani nitamwambia nimefika. Kasimama Maganzo kuanzia saa 1, saa 2, yanapita magari hayasimami. Ikabidi asubiri gari zinazotoka Dar es Salaam. Ilikuwa mida ya saa 4:30, akaniambia nimepata usafiri, mdogo wangu njoo unifuate Nata. Mimi siku hiyo nimetoka nimeenda harusini, mida ya saa 6 nilivyotoka harusini nikamfuata, nikamchukua pale Nata, tukarudi nyumbani na gari ya mume wake. Kwa sababu gari tu ipo hapo nyumbani ya matumizi ya nyumbani. Basi tulivyoingia ndani, mwanaume aliendelea kupiga simu, mimi namsihi pokea simu. Ukiacha kupokea simu itakuwaje? Ambia Saidi ananitukana, mimi siwezi kuendelea kutukanwa. Mimi nitaongea naye tu hasira zikipungua. Basi kesho yake asubuhi, kabla ya hapo ilikuwa saa 8:59 kuna simu iliingia. Nikapigiwa simu na shemeji yangu. Nikaona huu ni usumbufu kwa sababu hata akinipigia simu mke wangu apokee simu, mimi sina la kumwambia, na mpraise na mpraise, mwisho wa siku nachoka. Kwa sababu yeye kama hawezi kujisimamia. Unaona, mtu yupo nyumbani lakini yeye ni mtu wa kupenda marumbano, mtu wa kupenda marumbano, sio mtu wa kutaka jambo liishi. Ni anataka jambo juu ya jambo na kumaliza tatizo hawezi. Akishaona tatizo limetokea anatafuta tatizo juu ya tatizo. Basi nikapigiwa simu mida saa 8:59, nikakata ile simu, nikaona huyu atanisumbua tu. Mimi nimeingia kulala, kwa nini ananipigia simu? Basi asubuhi kumekucha, mzazi wangu ananipigia simu, ananiambia Rafa vipi? Anambia safi baba, umeongea na shemeji yako huko? Nikamwambia hapana, sijaongea naye. Anasema kwamba alipokuwa huko kazini usiku alitoka nje kuswaki. Ametoka nje kuswaki kwamba akadai kuna njiwa amempiga kwenye shavu. Baada ya kupigwa kwenye shavu akadai kwamba kifua kinawaka moto, mwili mzima unamuuma. Tukamwambia shemeji, rudi nyumbani tuone jinsi ya kufanya, twende hospitali au vipi. Shemeji yangu ndo kuanza safari juzi hiyo, kuanza safari kufika hapa Mwanza. Kufika Mwanza, kabla ya hapo, kwa sababu kulikuwa na marumbano ya hapa na pale, baba alitupigia simu na dada, njoeni na maongezi na nyinyi watoto wangu. Ilikuwa ni siku ya mechi ya Simba na Yanga. Kabla ya kwenda, dadangu akaniambia naomba unipige picha mdogo wangu na jezi mpya hii hapa nataka nivae, leo timu yangu inashinda. Namwambia wapi, mtafungwa. Nikampiga picha mida ya saa 11, tukawasha gari saa 11 kama dakika 45 tukaja nyumbani Kirumba. Kufika nyumbani Kirumba tukachengana na baba. Baba akasema mimi natoka, nimewasubiri toka mchana hamjafika. Kesho itanilazimu nije wapi? Busweru tuongee na maneno nataka niongee na nyinyi watoto wangu. Tukamkubalia sawa, tumepiga story na mama, tunataniana hapa, Simba imefungwa mama hama, nini nini. Basi mwisho wa siku dadangu akaaga kuondoka, ilikuwa saa 1:30 kama dakika 40. Dadangu kuondoka, akipigiwa simu kwamba amfuate mume wake, amefika Kayenze. Mume wake alimpigia simu mzazi wangu, akamwambia baba nimefika Kayenze, mwambie mke wangu anifuate. Baba akampigia simu dada akamwambia mume wako kafika Kayenze. Dada akasema hapana, kwa nini asinipigie simu mimi, kwa nini anakutuma uniambie wewe? Baba, hii makelele hivi na hivi mimi sipendi. Baba akamsihi sana, mwanangu, kama kuna lolote baya jistahimili. Mvumilie tu, sisi wazazi wenu pia tumevumilia, ndio maana leo tuko hapa. Unaona? Basi shemeji akaendelea kupiga simu, akaendelea kupiga simu na simu, simu na simu. Dadangu kutoka kwenda nyumbani. Kufika nyumbani akamkuta shemeji yangu amefika mida ya saa 2 kasoro.
Kufika nyumbani, maelezo ya binti, kwa sababu mimi nilikataa kwenda, ananiambia twende, nikamwambia mimi siwezi kwenda kuishi sehemu hiyo, nyumba haina amani, mimi siendi. Ni kama Mungu tu ameniokoa, kwa sababu pengine na mimi ningeenda lingekuwa jambo lingine, kwa sababu mimi pia nisingekubali kuona ndugu yangu amefanywa kitendo cha kinyama namna ile. Kwa hiyo Mungu peke yake ndo anajua. Maelezo ya binti wa kazi na kadogo kangu kakike haka hapa kameeleza, sijui wenyewe mnaweza mkakasikia.
Unaitwa nani?
Naitwa Suhaila Salum, mdogo wa tatu wa marehemu. Kipindi tukio linatokea nilikuwepo nyumbani. Dadangu alipofika ilikuwa kwenye saa 2 kasoro. Mimi nilikuwa jikoni napika. Nikasikia milio ya risasi. Niliposikia milio ya risasi nikasimama mpaka pale karibia na mlango wa chumbani. Nikaita dada, shemeji, kimya. Nikarudi jikoni nikasimama. Kusimama nikasikia tena nyingine, nikarudi tena nikasimama, nikaanza kuita. Nikaona kimya. Nikarudi tena jikoni nikakaa. Dada akaanza kaniambia, "Sio utoke hapo tuondoke." Nikamwambia hapana, sasa kuondoka. Nikamwacha dadangu kwenda na matatizo. Kwa sababu ile risasi ya kwanza ilipopigwa nilisikia kelele mara moja, akapiga kelele. Akapiga tena nyingine, nikatulia, akapiga tena nyingine, akaa kidogo akapiga tena nyingine, zikawa nne. Kwa sisi hapo tulisikia risasi nne. Lakini chumbani tulivyoenda tukakuta maganda ya risasi yalikuwa 7. Kwa hiyo kuna zingine zilipigwa zikapita mpaka kwenye ukuta. Mimi kwenda nikasikia mlango unafunguliwa, ambaye ndo shemeji alitoka. Nikaenda chumbani kwa dada, kumkuta dadangu hapo kitandani akimwaga damu nyingi. Nikatoka hapo nikaenda kuomba msaada kwa jirani. Msaada wa jirani, jirani mwenyewe akawa yani, maana ugomvi wa mara kwanza ulivyotokea walipiga marufuku na shemeji yangu, akasema kwamba wao ndo wanasababisha mpaka ndoa yao kuvunjika. Kwa hiyo akawa anaogopa kukanyaga pale, akasema huenda yuko hapo maeneo karibu. Nikawa naona kama hataki, ndo mimi hapo kutoka hapo naenda nakimbia mpaka kule mboga mboga kuna kutafuta usafiri tumpeleke dadangu hospitali, maana hakuna loka anajua kuendesha gari. Nikatoka mpaka hapo nikaenda mboga mboga, nauliza bodaboda, wanasema hamna taksi karibu. Ndo nikaambia kama nyinyi mnaweza mkanisaidia tuende. Nikamchukua bodaboda wawili tukaenda mpaka nyumbani. Tukaenda wakaanza kushauriana, maana wasingeweza kumbeba, maana ilikuwa ni kesi nyingine. Wakawa wanakataa, maana nikaenda chumbani mimi na huyo dada jirani, tukambeba mpaka chumbani mpaka pale sebleni, tukamweka pale chini. Maana wa bodaboda kuchukua simu kupigia polisi, polisi wakaja. Walivyokuja kuja polisi wawili na bodaboda. Walivyokuja tukamchukua polisi mmoja akawa anaendesha gari, tukampeleka mpaka Seketule, mpaka Bugando. Tumpeleka mpaka Bugando, ambaye nilikuwa mimi, huyo mama jirani na polisi, kwa watatu na dadangu wanne. Mimi nikawa nimekaa naye pale nyuma. Tumefika mpaka pale Bugando, wakamchukua wakamuingiza. Nikashauri polisi, kwa nini tusiende nyumbani kutoa taarifa, maana mimi nilikuwa nimekaa namba 2, ambaye ni Daswalha marehemu na baba yangu. Ya marehemu ndio hivyo, ya baba tuko kila tukipiga namba sasa hii, kila tukipiga sasa hii. Nikashauri tumpeleka marehemu hospitali, tuje hapa nyumbani tutoe taarifa. Kuja hapa nyumbani akamkuta baba yuko hapo nje. Akatuambia kuna nini, tukamwambia hivi na hivi na hivi. Na baba kutoka hapo akaniambia, wakaenda kuongea pale na polisi, gari tulikuwa tumepaki pale. Tukaenda kuongea na polisi, akasema mimi nahitajika, nikaondoka, tukaenda mpaka hapo polisi Kirumba, nikaenda kutoa maelezo. Tulipotoka hapo tukaja hapa nyumbani, tukachukua baba, dada Arafa na huyo mama jirani, tukaenda mpaka Buswelu. Buswelu mapolisi wakasema kwamba tusifanye kitu chochote, yani tuache hivyo kama vilivyo, damu zisiguswe, zisifutwe, yani waache hivyo. Mapolisi walikuwa chumbani wakaangalia, wakuta kama maganda ya risasi yalikuwa 7, lakini sisi hapa tulisikia risasi 4. Kwa hiyo sikujua kama zingine alikuwa amempigia hivyo hivyo kimya kimya, sijui. Tukamchukua mtoto marehemu tukaja naye huku nyumbani, ambayo ilikuwa ni jana. Hakuzaa naye lakini alikuwa ni mtoto wa mume wake. Tukaja naye mpaka hapa nyumbani. Kuja naye mpaka hapa nyumbani, Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuko naye. Asubuhi jana hiyo tukaenda na mapolisi walikuwepo, tukawa nafanya uchunguzi na mimi nikawepo, nikaa kama shahidi. Wakakagua kila kitu, wakakuta simu ya mtuhumiwa, alikuwa nazo simu mbili, ambaye moja aliondoka nayo, moja aliacha pale mezani, na simu ya marehemu dada yangu. Simu ilikuwa ina rekodi, maana toka ugomvi umeanza dada alirekodi kwa voice. Polisi alivyoshika ile simu akakuta kwamba alikuwa na rekodi, akasema tuiache hivyo, akaichukua na hizo simu, na hiyo simu ya mtuhumiwa akachukua. Alivyochukua akaendelea kufanya uchunguzi, akakuta picha zake, picha za mtuhumiwa, akazipiga pale picha, akakuta risasi na kikopo chake, akapiga picha, wakaokota maganda ya risasi 7, akapiga picha, wakayachukua, wakafunga funguo, wakafunga chumba, akasema hichi chumba hakitakiwi kufunguliwa.
Taarifa iliyopo ni kwamba sasa hivi wameenda polisi kwa ajili ya uchunguzi, wamalize uchunguzi, kwa sababu pia maaskari jana walivyoenda kwa ajili ya uchunguzi walisema tutarudi tena kwa mara nyingine, hatujamaliza. Kwa hiyo sasa hivi tunavyoongea hapa, wazazi na ndugu jamaa wameenda polisi wakamaliza uchunguzi wao. Baada ya hapo wanaweza wakatupa go ahead kwa sababu ya kumstiri mwenzetu, tukampumzishe salama kwenye makao yake ya milele. Amina.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, saketi ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.